Mtazamaji, hivi sasa tugeukie ulingo wa siasa ambapo viongozi mbalimbali nchini wamezungumzia swala la naibu rais William Ruto kuzuiwa kusafiri kwenda nchini Uganda kutokana na kile kilisemekana ni kutopata idhini rasmi kutoka kwa afisi ya rais. Haya yanajiri wakati utata umeibuka kuambatana na uhusiano uliopo kati ya naibu rais na mfanyibiashara wa Uturuki Harun Aydin. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Siku moja baada ya naibu rais William Ruto kuzuiwa kufunga safari ya Uganda kwa ndege maalum ya kukodeshwa, kuzuiwa kufunga safari ya Uganda kwa ndege maalum ya kukodishwa kwa madai kwamba afisi yake haikuhusisha afisi ya rais na mkuu wa utumishi wa umma katika mipango hiyo. Suala hilo limejadiliwa bungeni.
I would want to know if these members notified the Speaker of the National Assembly for their journey into the foreign countries, number one. And number two, Mr. Speaker, if I could just finish. Number two, Mr. Speaker, I would want to know the role that was played by the protocol staff of the Deputy President, because, Mr. Speaker, as you know, the Deputy President is a constitutional office in this country. And when a Deputy President visits a neighboring country, the protocol officers need to know that there must be a consultation between the office of the Deputy President and the office of the Presidency. Mr. Speaker, this has exposed our Deputy President to ridicule.
It was also shocking for me, for Honorable Kajwang, to speak things which are not supposed to be done by ranking members, because he must be very clear that the Constitution is clear and he cannot pretend to be talking on behalf of the Deputy President. That is ridicule and we cannot allow that.
President can be barred. We must know the reason. We must know whether the honorable members of parliament had sought the speaker's attention as is required under the standing orders.
Now,
So I think what Honorable TJ asked is a valid point, and you made a very good ruling that TJ should formally seek your authority.
Aidha, mbunge huyo wa Ruaraka alitaka kujua iwapo usimamizi wa bunge ulihusishwa katika kutoa idhini kisheria kwa baadhi ya wabunge kusafiri kwenda Uganda kama sehemu ya ujumbe wa naibu rais Ruto. Utata umeibuka kuhusiana na uhusiano wa naibu rais William Ruto na mfanyabiashara wa Uturuki Harun Aydin ambaye anatajwa kuwa miongoni mwa wajumbe waliofaa kuandamana na naibu rais nchini Uganda. Inadaiwa kuwa Aydin vilevile amewahi kusafiri pamoja na William Ruto kwenda Zanzibar na Uganda kwenye ziara za kibinafsi hapo awali. Wachanganuzi wanaamini kuwa huenda kujumuishwa kwa Harun Aydin kwenye safari hizo za kibinafsi kulichangia pakubwa naibu rais kutoruhusiwa kwenda Uganda. Seth Olale, NTV.
Na mtazamaji wangu, sijui bwana mwanahabari mwenza Seth Olale ako na inadi sana na hiyo Uganda, lakini